Rais William Ruto anashikilia kwamba rekodi yake ya utekelezaji wa maendeleo inatosha kumpa muhula wa pili. Akizungumza kwenye kaunti ya Kiambu leo hii, Ruto aliwashutumu wapinzani kwa kukosa rekodi itakayowasaidia kupata ushindi kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2027. Martin Opio na taarifa hiyo kwa kina.
Kaunti ya Kiambu, Rais William Ruto hakusita kujibu wapinzani kuhusu rekodi yake ya maendeleo, akisema ana imani itamsaidia kurejea madarakani kwa awamu ya pili.
Si kila mtu anachaguliwa na kazi yake. Si mimi William Ruto nitakuja niseme kazi yangu ya stadium, ya affordable housing, ya markets, ya hostels, ya barabara. Si wengine pia watakuja waseme yao? Si nyinyi mtaamua?
Baada ya mabishano ya hivi karibuni kati ya rais na upinzani, Ruto sasa anasema alikuwa akiwapa ushauri wapinzani wake, akisisitiza kuwa matusi hayatawasaidia kupata umaarufu na kuaminiwa na Wakenya.
Nyinyi kama mnatafuta vile ya kupunguza weight, punguzeni chakula na muende gym. Na hiyo sio matusi, hiyo ni advice. Ama namna gani? Tuelewane. Na wasianze maneno ya wizi because wao ndio wezi sugu sana Kenya.
Wewe ukija hapa unaleta soko, wale wakija hapa wanaleta fitina, wale wanatusiana. Ukiwaongeleza tu dakika kidogo wanaanza kulia. They have become cry babies, watu ambao hawana mpango.
Wakazi walionywa dhidi ya aliyekuwa naibu rais na kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua, wakimshutumu kwa kueneza uongo eneo la Mlima Kenya kuhusu rekodi ya maendeleo ya serikali ya Kenya Kwanza.
Ile kitu tu nitakwambia Excellency, usikubali mtu kukuja kukudanganya ya kwamba ati Wamatangi anapinga maendeleo. Mimi nataka hiyo maendeleo, Your Excellency, ndio hii kazi yetu, hii mali yetu iendelee.
Wakati nilikuwa huko kwa Munyoro, huko hakuna chochote, huko ni watu ambao ni watapeli, huko ni watu wakora, lakini Your Excellency, hapa nimeona ni maendeleo.
Kaunti ya Kiambu imeshuhudia migogoro ya mara kwa mara miongoni mwa viongozi wake, lakini Rais William Ruto sasa anataka umoja wa viongozi huku nchi ikielekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Kimani Ichung'wah akijipata na wakati mgumu kuhutubia wakazi wa Kiambu.
Hii kelele yetu Kiambu ni hali ya kazi ikiendelea. Tumeamua kwa kauli moja.
Mi naona mko na mashindano makubwa sana, lakini sisi wote tumekubaliana ni tutam.
Martin Opio, KTN.